Hola chicos. Hola chicos, bienvenido a tu canal de español con el profesor Burhan. Hoy vamos a aprender los artículos de determinativos o definidos o indeterminativo o indefinidos. Karibuni katika chaneli yetu hii ya kujifunza Kihispania na Kitaliana na Teacher Burhan. Leo tutasoma articles. Articles tunaweza kusema kwa Kiingereza zipo za aina tatu kama zinafahamika a au a, n na the. Huku kwa Kihispania zipo za aina mbili ambayo Kiswahili hatuna kabisa. Kwa hiyo tutaziona za definidos ambazo na definido tunaweza kusema ni kama the na huku a mfano article tutazifahamisha kwa Kiingereza, maanake kwenye Kiswahili hatuna article. Kwa hiyo utakuta z na a ambayo ni vitu viwili tofauti. The ni tunaitumia katika vitu ambavyo tunavijua na a vitu ambavyo hatuvijui. Tutaviona katika mifano zaidi. Tutachukua hizi the definidos tare definidos. Definido tunapata ziko za aina mbili. Definidos unapata article ya la na el. La na el, la inakuwa ina sifa ya kike, tutaitia ki f na m, female na male, tutatia kitu kama hichi tupate kujua article ya kike ipi ya kiume ipi. Kwa article ya kike ni la, ya kiume ni el, ambayo itakuwa ni zote ni z. Tumesema tunachukua definidos. Kwa hizi ziko za aina mbili, ya sifa ya kike na sifa ya kiume, na hizi e tutaziona baadaye. Tunachukua hii the, tunaweza kusema zimegaika sehemu mbili, la na l, huku nyuma yake naandika z ili tupate kufahamu zote mbili kama ni z tare. Kwa hiyo kitu kina sifa ya kike katika lugha hizi za Kilatino inakuwa sana mna kitu ina sifa ya kike na kiume. Mfano kitu kinaweza kumalizia a na o. Achia hizi article kama la sifa kike na el sifa ya kiume, na vile vile kitu ama nomino kikimalizia kitu sifa ya a, nikimalizia herufi ya a kina sifa ya kike na o sifa ya kiume. Pia vile vile zipo zinamalizikia e sifa ya kiume au e sifa ya kike. Pia zinamalizia consonant letter. Hii ni vowel letter, lakini consonant letter pia zipo, tutaziona consonant letter ambavyo vitu karibu ya vitu vingi vinamalizia a au o, hivi vinakuwa sifa kike na kiume. Sasa vingine vinakuja havina a wala o, pengine vina e au vinamalizia consonant letter, yani kama hizo L, H, M, R, ndo kama hiyo ndo consonant letter. Kwa hiyo hizi pia unaweza kuvijua, hasa kama wanatumia dictionary watakuta vile vile, kimfano kitu kimalizikia M au N au H au R, utakuta kinatiwa ki F ama ki M, kama hii ina article zake zinakuwa za kike au za kiume. Hii yani kitu kimemalizikia article kimemalizikia R au H au M au N, yani consonant letter, sio katika hizi A au O. Kwa hiyo utakuta kama katika dictionary au katika simu yako ukiangalia utakuta imeandikwa ki F au ki M. Hii inakuashiria ama inakuonyesha kwamba unaweza kuitumia katika article ya sifa fulani kama ya kike au ya kiume. Sasa tukiendelea mbele tunakuja katika article ya z. Kwa mfano hapa tunachukua la ni sifa ya kike. Tujalie mfano casa. Casa, nyumba. Umefahamu? Nyumba inakuwa la casa ni nyumba ambayo tayari tunaweza kusema kama special tayari tunaijua, tumezungumza hivi vitu tunavijua, tutatolea na mfano kidogo. Kwa hiyo la casa. Haya, tukienda mbele tena hapa, hii la iko hali ya umoja Na el hali ya umoja. Wingi wa la inakuwa las, na hapa inakuwa los. Los. Kwa hiyo hapa hizi article yetu z ishatoka, ishagaika. Ikiwa moja la, zikiwa yani inazungumzia moja na wingi. Ikiwa moja la, ikiwa wingi inakuwa las. Yani hapa hii las unatumia kwa vitu ambavyo viko vingi, na la kitu ambacho kiko kimoja, na el kitu kiko kimoja, na los vitu viko vingi, na hivyo vitu vinakuwa kinamalizikia a. Mfano hapa la casa ni nyumba, tumefahamiana kwa sababu ina a, tumechukua artikali ya a. Kwa hiyo vile vile hii o na a, o au tuseme a kama ipo juu hapo mwanzo, a wingi wake utakuwa as na o wingi wake utakuwa os. Tumefahamiana mpaka hapo? Kwa hichi kitu kimoja kinakuwa kinamalizikia a, vikiwa vingi vinakuwa as. Kitu kimoja kikiwa o cha kiume ama sifa kiume kinamalizikia o. Haimaanishi kwamba mwanamume anatumia vitu vya kiume, mwanamke anatumia kitu, hapana. Yaani watu wote, ikiwa mwanamke ikiwa mwanamume, wanatumia unafuata kitu kile aina gani. Mfano peni au unasema boligrafo imemalizikia o. Kwa ile ukitaka kusema peni yangu au peni nani, na maana utatumia kwa article zile za sifa ya kitu, sio wewe nani. Tutafahamishana mbele zaidi. Kwa hiyo mpaka hapa tushafahamiana la ni article na ya z ambayo inaitwa definidos, ambazo inazungumzia kitu special ambacho tayari kinafahamika. A ama e ama indefinidos ndio ambazo hatuzijui. Kwa hiyo hii kitu kiko kinamalizikia a ndio inachukua article ya la, na kitu kinamalizikia o kinachukua ya l. Mfano hapa tumeandika la casa. La casa, la puerta, mlango. La puerta, mlango. Tumefahamiana? Kwa hiyo hii iko hali ya umoja hapa, yaani utapata nyumba, mlango, lakini ukitumia article ya la kwa Kiswahili ndo hatuna, itabidi tufahamishe kwa Kiingereza kidogo. Utasema the house, the door. Umefahamiana? The house au the door. Hapo nadhani utakuwa ushanifahamu kirahisi. Kwa hiyo hapa iko hali ya umoja tayari, hali ya umoja. Hizi ukitaka zipeleke ziwe nyingi, tunafahamisha hapa hapa, maana ni article, somo la article tu, tutalipeleka singular na plural. Kwa hiyo hapa itakuwa tumesema wingi wa la uko las, itakuwa las. Wingi wa a tumesema as, kwa hiyo itakuwa las casas. Tumefahamiana nyumba, nyumba. Kwa hiyo hapa hali ya umoja ama nyumba moja, hapa nyumba nyingi. Tumefahamiana. La puerta, puerta ni mlango, puerta. Kwa hiyo la puerta, kwa hiyo tunaupeleka hali ya wingi na kwa las puertas, milango, las puertas. Tumefahamiana mpaka hapo. Ukija kwa el, el mfano ukisema angel, angel, el angel, inaona imemalizikia l, lakini hii itakuonyesha wapi kama hii inatumia article ya kike ya kiume? Ndio vile ninavyosema kusoma hakuishi, ina maana kuna kusoma somo la dictionary vile vile. Kwa hii angel ukicheki katika dictionary ama katika simu yako ukitafuta, utatiliwa kialama kidogo cha M, kwa maana hii inakuonyesha inatumia article za kiume. Umefahamu? Au utaandikiwa mfano, tutaangalia kwa mfano, utaandikiwa la mujer. Mujer maana yake mwanamke, imemalizikia ara huku mwisho. Kwa hiyo mfano iko mujer tu huijui utumie article gani eh? Kwa hiyo hizi unazipata sana katika kila tukisoma, kwa sababu ndio tunazungumzia watu wasome, wafungue vitabu, wacheki katika simu. Sasa hivi kuna urahisi tu, kuna madictionary katika online unapata, ama dictionary lako la mkononi unalo, na maana ukicheki la mujer utakuta umetiliwa ki F kidogo, kwa maana hii inatumia article za kike za, tumefahamiana, za kike. Kwa hiyo mujer tutaangalia.
Na vitu vikiwa vina consonant kama hivi, hapa tumesema wingi wa l ni los, lakini wingi ambao uko consonant unakuwa unaingia hapa wingi, naandika huku wingi wa consonant letter, consonante. Kwa wingi wa consonantes unakuwa unachukua kitu kinakuwa es, yani imeandika consonante, yani kitu kikimalizikia na L na M na P na R ndo consonante. Kwa hiyo kitu mfano kama hapa tumeandika angel, kwa hiyo hapa wakiwa wingi hawa wanakuwa Los Angeles. Tumefahamiana? Ndio unakuta ule mji wa Amerika unaitwa Los Angeles. Kwa hiyo ule Los Angeles manake ni malaika wingi. El Angel ni malaika mmoja. Los Angeles manake malaika. Kwa hiyo huu ni mji wa Los Angeles. Wengine kwa Kiingereza wanaita Los Angeles, lakini ni Los Angeles. Haya. Mfano utakuta nyingine El, mfano El Chico. Chico kama ni boy, mtoto wa kiume ama mwanamume ama ni chico kama yo chico. Tayari. Kwa hiyo chico imezikia o na article yake imekuja pale pale tunapopataka. Hii ambayo mfano mwingine alikutolea. El chico, mwanamume wakiwa wingi inakuwa los chicos. Los chicos. Mpaka hapo tumefahamiana los chicos. Kuna vile vile kwa hii tukisema la mujer. Mujer mwanamke. Imemalizikia ara. Tumesema vipi inatambulikana kama imetiwa sifa kike kidogo kf ama km katika kusoma kwako dictionary ama simu yako ukifungua ukiangalia utakuta hivyo. Sasa hii wingi wake la mujer inakuwa las mujeres. Las mujeres, wanawake. Tumesema wingi wa kitu kikiwa kimoja katika consonant letter kikimalizia wingi wake unatia es. Consonantes inaingia es. Kwa hiyo utapata la mujeres, la mujer utapata las mujeres. Mpaka hapo tumefahamiana sijui. El hombre, mfano hombre nyingine imemalizikia e kama hivi el hombre, kama tulivyosema bracket yetu hii hapa inaweza kuwa kitu kinamalizikia a, e au e, kina sifa kike au kiume. Kwa hiyo hapa el hombre imemalizikia e, Kwa hiyo hii e pia unaweza kuwa ukakisoma kile ili jina ama noun ama nomino ukapata kitu tujalie ukakikuta ki f au ki m. Kwa utajua hii inatumika kwa article za sifa ya kike. Ukikitua km, kf, ukitua km manake unatumia article za sifa ya kiume. Kwa hiyo hapa el hombre manake hombre manake mwanamume tayari. El hombre unaweza kusema the man. Kwa hiyo ukisema wakiwa wingi utasema los hombres. Los hombres ni simple kabisa. Los hombres. Hasa hizi tumesema article hizi hapa za el na la, ambayo unazungumzia kitu unachokijua au kinachojulikanwa. Mfano el chico que viene es mi grande amigo. El chico que viene es mi grande amigo. El chico, boy, yani mtu, jamaa anakuja au mwanamume anakuja au mtoto anakuja au jamaa anakuja. El chico que viene es mi grande amigo, ni rafiki yangu mkubwa. Tayari. El chico que viene es mi grande amigo. Mfano, esta es La casa de mi madre. Esta es la casa de mi madre. Hii ni nyumba ya mama yangu. Kwa hiyo hii la huwezi kusema la casa, esta es una casa de mi madre. Utafahamika, lakini sio sahihi. Ili iwe sahihi utumie hizi la ambayo article unajua hii kitu unachokijua. Usichokijua ndo unatumia un. Tutaangalia mbele tutaona. Kwa hiyo esta es la casa de mi madre, hii ni nyumba ya mama yangu. Hii ni nyumba ya mama yangu. Kwa hiyo unafahamu kwamba la hapa el chico la au el coche, el coche de Ali es muy bonito. Yani gari ya Ali ni nzuri sana. El coche de Ali es muy bonito. Hii es tunakuwa kama inaashiria kama ni is, ambayo hii inapatikana tutaangalia mbele kuna es na son. Wingi wa es ni son. Hii tutaangalia. Hii inatokana katika verb ser. Verb ser in present mtakuja unakuja soy, tushasoma soy, eres, es, somos, sois, son. Son. Kwa hiyo ile es inachukua kama kitu kimoja, son inakuwa kama vitu vingi. Tumefahamiana? Kwa hiyo hapa kwa mfano umesema el coche de Ali es muy bonito. Tumefahamiana? Gari ya Ali ni nzuri. Tumefahamiana? Kwa zikuwa nyingi unaweza sema los coches de Ali son. Umefahamu? Haiji es tena, itakuwa son. Son muy bonitos, na huku unatia s. Hizi kwa mfano tu hapa tunaipeleka katika wingi. El coche, el tumesema wingi wake ni los, itakuwa los. Coche gari moja, tumesema wingi wa e unatia s ama ile pale s. Kwa hiyo inakuwa los coches de Ali. S ni imesema inaingia son, itakuwa son muy bonitos. Yeah, gari za Ali ziko ni nzuri sana. Kwa hiyo hizi tutaangalia sana katika tutapofanya sentence katika hali ya umoja na hali ya wingi, kama tunasema singular na plural tutaziona vile vile, tutafahamisha. Hapa leo tuko katika articles, yani nadhani mpaka hapo mmenifahamu vizuri.